Kauli hiyo inatolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro wakati akiwa mkoani Njombe katika ziara yake ya siku moja baada ya kukagua jeshi la polisi mkoani humo na kuzungumza na waandishi wa habari.
Unaponiambia kwamba kwa nini nisihoji watu wengine mpaka anamhitaji yule, ina maana sasa huyu anavaa viatu vyangu, yeye naye atakuwa mpelelezi, hajui jarada tumefikia wapi, yeye anaruka tu anachosema kwamba kwa nini tusihoji watu wengine. Lakini waelewe kwamba wanafanya siasa kwa sababu kuna amani na utulivu.
IGP Sirro anasema kuwa jeshi la polisi lipo kazini na wanasiasa kazi yao ni kuzungumza.
Lakini niwaachie tu wabunge waseme kwa sababu ni wajibu wao na wanapata posho kwa sababu ya kusema. Lakini mimi nakwenda katika utekelezaji kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Ninachoomba wananchi watupe taarifa. Hii mambo mbunge anasema, mwache aseme, manake asiposema watajuaje yupo. Wacha aseme na endelee kusema, anapata posho kwa sababu ya kusema.
Kuhusu matukio ya mauaji kwa imani za kishirikina, Kamanda Sirro anasema kuwa jeshi hilo linaingia kutoa elimu kwa jamii na ndio njia pekee ya kuwatoa wananchi katika mauaji ya kishirikina.
Kwamba Watanzania wenzangu, wana Njombe, tubadilike. Haya mambo ya ushirikina yalishapitwa na kienyeji, ni mambo ya kishamba, yalishapitwa na muda kabisa. Lakini sisi tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunatoa elimu hiyo, na nimeelekeza kamanda na timu yake wajipange vizuri kwenda kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuzungumzia habari hii.
Ndugu wa mbunge Lissu wameendelea kuomba jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa tukio la ndugu yao ambaye alipigwa risasi na watu wasiojulikana mjini Dodoma na kupelekwa Nairobi kwa ajili ya matibabu, ambapo mpaka sasa anasubiriwa dereva wa mbunge huyo kwa ajili ya mahojiano.